Mheshimiwa Chaurembo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa mgawanyo wa mali iliyokuwa halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam haukuhusisha wadau wakiwepo waheshimiwa wabunge, je, serikali haioni sasa ipo haja ya ku-review ule mgao hasa katika ile mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu?
Nataka kuamini ukisema wabunge unamaanisha pia wakiwa na madiwani hawakushirikishwa, kwa sababu kama walishirikishwa madiwani alafu wabunge ndo hamkuwepo, ni nyinyi ambao hamkuwepo. Hebu fafanua kidogo.
Hawakushirikishwa mabaraza ya madiwani wa halmashauri za Jiji la Dar es Salaam.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, mbunge wa Mbagala, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo alilolileta Mheshimiwa mbunge ni jambo kubwa sana ambalo linahitaji kwanza tufuatilie, tujiridhishe, kwa sababu ninaamini kila jambo linapofanyika kunakuwa na muhtasari ambao huwa unaandikwa na vikao na idadi ya watu waliohudhuria. Kwa hiyo endapo jambo hilo halikufanyika, basi ninaamini Ofisi ya Rais TAMISEMI itazingatia namna bora kabisa ambayo itasaidia kwamba jambo hili liweze kufanyika kikamilifu. Kwa hiyo tunalipokea na tutakwenda kulifanyia kazi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.